Right?
Imagine.
Nyambura ni paka.
No. For me, Nyambura is my cousin.
Si Nyambura hiyo ni si Wajaka. Wajaka ni Nyambura.
Goli Nyambura ni ka goli Nyambura ni Nyambura.
Pi papni.
Pipap ni kala papla. Ni helicopter. Pa, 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 pa. Buda, mi roho yangu haijaigonga hivyo.
Mm.
'Cause sijui jamaa kuna weapon gani. Nikamwambia, "Hey, usifungue mlango mazi. Hata kama tutakaa hapa 2 days."
You know what happened?
Buda, that make it worse.
Zi sasa unajua wewe as a straight dude ukirushiwa the first thing utafanya nini? Utafight ama utaenda kuitoa?
Na kondiko ikimiss, my G. Ipate tu kondiko ilimiss, but kuna vitu zilimwendea.
Zi si nakwambia ni hivyo. Ni nairusha kwa ile niko sure inakukujia. I'm trying to survive. Sasa you generator. Kuna there's a certain very interesting joke ulifanya ile ilikuwa juu ya atheist.
Yeah. Yeah.
Vile like ni Otis.
Yeah.
So atheism views zako waga nini?
Yeah.
We ni msee religious, we ni msee si religious, unakuwagaje?
Mina nimekuwa brought up na kwa a religious setup.
Yeah.
So my dad is a staunch Christian and so is my mom.
Okay.
Yeah, so mi na believe in God and I believe in Jesus.
Yes.
So nikisikianga opinions fulani what they don't sit right by me, of course, because I mean it's my religion and I know what I know.
Okay.
Yeah. So what do you think?
Azizi, because from your joke niko nashinda like how do you decide as nani kujoke juu ya atheist? Ilikuwa ulituona pahali ukachoka na sisi ukaamua tu enjoy kama vile ulienjoy wa forex ama ilikuwa nini? Like what made you want to joke about?
Oh. So it's part of familiar sketches because nimekuwa in that environment ya that kind of debate so many times.
Yes.
Ninakuanga so heated because kila msee ana table, do I say facts, or a fact can be fact to me but not a fact to you.
Yes.
Mm.
Yeah, so inakuanga such a heated and ending debate because like if you sit down and you're non-partisan, usikie a Christian akiargue na atheist, like unasikia kila pointer. Kwanza upate like mtu akona very deep knowledge ya Bible na upate atheist mwenye pia ni mzii.
Yes.
Mm.
That debate is normally so heated mpaka all you can do is just sit down and listen. And the video I did was just so shallow, but ukisikia the depth of that kind of argument, unasikianga ni kaa una pointer, 'cause uko like, hey man, I mean that point is so strong, but this one is strong too.
Yes.
So I mean, hey maze, inakwanga, yeah. Ndio maana nikaona tu this is relatable, let me do it and start that conversation and see we are talking about it now.
Yeah.
Yeah.
Because I think by the time tunashuti, I'd done a reaction video.
Yeah.
Japan wamepitisha a law, ama wana plan kupitisha a law that's going to make it illegal to introduce your kid to a religion because they say it's equivalent to child abuse.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes. And specifically the Japanese wanasema the parts where you are scaring your kid with hell, you're abusing this child.
Yeah. Yeah.
Yes. So unaichukuaje as a Christian?
I mean, honestly, as a Christian, right, as a Christian, but let me step out of that shoe for a bit. You have a point. There's a point there.
Mm. Mm.
Because let me take an example of Christians and Muslims, right?
Mm. Yeah.
Wachana hata na atheists kwanza. Like, which is the right religion, right? What are the consequences this side and this side? Hata ukiangalia pia Buddhist this side, like, what are the consequences of doing ABCD on this side? Is always about, like, kuna baridi fulani wase wanawekwa, and it might be true, it might not be.
Mm.
Like, how do we know? You know? So growing up, you take the direction of vile hiyo mkondo parents wako walichukua and the beliefs, they feed those beliefs to you and you take it as is because they give it also with proof.
Yes.
So una grow deep rooted in a religion, but you have so much proof of what ABC is, ABC is, ABC is. And the truth is that that was a seed planted ukiwa mdogo, And now it has blossomed into a tree, and now fruits that drop seeds.
Yes.
And by the time you're dropping seeds, you are now passing it down again to your kids. So this is something that has been passed down kwa generations. And as it's being passed down kwa generations, inakuwa so diluted mpaka unasikia it was once Christian, right?
Yeah.
Now kuna so many denominations which with the different beliefs. And these different beliefs, by the time we are at this point in kuna different beliefs, unapata kuna wase wa Jehovah Witness that don't believe in ABC, and all these people, they are
Yes. Jehovah Witness don't believe in Christmas, huh? Ni Christmas and no.
And blood transfusion. You Christmas ni sawa.
Oh, okay.
But blood transfusion.
yeah. Yeah.
Kuna msee nilikuwa na
Hiyo pia SDS?
Unapata SDA by the yeah.
chop na yeye. Kuna msee nilikuwa nasoma na Joy Watch Pod.
Yeah.
Ndani ya wallet yake ilikuwa nika card.
Yeah.
Usinitie damu. Because they do not believe that it's supposed to reverse the will of God.
Yeah.
Kama amekumake hivyo, there's no way sasa unaweza wekwa damu ya mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
So you guys can take fuck off with Christmas, but damn man, mpaka when your life is on the line.
On the line, like
Yeah, pia hapo
Just got
you'd rather die.
uko like hapana.
Yeah.
Wakiona hiyo na hata akiamka mi ushindo sijaipata msee mwenye alikuwa unconscious.
Yeah.
Alafu akaekwa damu and then akaamka akajam. Sijawahi. I would love to meet a Jehovah Witness man.
Because you're happy to be healthy again.
Yeah, go like damn me.
You are dying, but ilibidi tukuweke damu.
Sawa.
What? You could have let me die.
Kuna kwaga nao ukishikilia,
Mm.
Bloody hell. Yeah.
if you ukishikilia religion kabisa, it can reach your level una nini.
Yes. Because even there was a nurse.
Mm.
This one is sick. There was a nurse mwenye alibaki hakupeleka mtoi wake hosi.
Mm.
Nas.
A nurse, yes. Story tu inakuanga kwa hii Kenya.
Mm.
Hakupeleka mtoi nini hosi. So cause yeye alikuwa anataka Mungu wake amheal.
Yeah.
Ikafika point mpaka neighbor started noticing like some certain odor, coming out from the nini.
Yeah.
Yeah.
And then, your concern like mtu yeye amekuwa wapi, we're not letting people in the house.
Yeah.
We've not had the kid.
Yeah.
So the kid had died for like 6 days.
Hey.
Na huyu mother alikuwa anatry kumwombea amke. Check. So at some point I believe hizi vitu zikiandikwa the scriptures for me now ziliandikwa during such a medieval time when there was total disregard ya human life.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni ile time family ilikuwa inawarock na kama wewe ni last born unajua tu unadishiwa.
Yeah.
So tukasema hapana, in the book of Exodus hatutakuwa tunafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Ni ile time watu wangeambiwa sana.
Yeah.
Mpaka ile time, ni ile time judgment, an eye for an eye. Ukikosa unakaa mnakatwa mkono. Je, ile mkono ingine.
'Cause hiyo story.
Because it fit that time.
Yeah.
Umeiona?
Yeah, Aziz, hiyo story yako ya nurse imenikumbusha kuna there's a nini had shared on IG.
Yeah.
Ilikuwa ni God is the name given to the cold dead silence that answers the prayer of the child being molested by a priest.
Yeah.
Sikia msta.
Yeah.
God is the name given to the cold dead silence that answers the prayer of a child being molested by a priest.
Mm.
Chikibako umepiga ile look ya.
Yeah. Yeah. I'm like, what am I listening to?
But ulikuwa unabonga juu ya denominations, yes? Na kuquestion like which is the right religion.
Yeah. Oh.
So we mwenyewe kwa hizo denominations uko what, Catholic,
Protestant, mi ni wa Redeemed Gospel Church.
Protestant? Okay.
But nilikuwa nime step outside the shoe of being a Christian for a bit.
Yes.
Right? So ukiangalia, we are talking like, we are not taking sides, right?
Yes.
Religion unapata saizi kuna SDA, kuna Catholic, kuna Protestants, but kuna certain things that how wanafanya, how wanafanya, how wanafanya. But at what point did all this change? Because niko sure your time, yeah, Jesus Christ is just one Jesus Christ.
Yes.
And so many things zilienda zika change. Hawa sasa wakachukua hii mkondo, hawa sasa wakachukua hii mkondo. Like at what point does this happen? Ni I don't know how this happens.
Yeah.
I can't really trace how this are you an expert enough to tell us?
No.
Like at what point does it change?
I think ni juu sasa unajua kwangu religion akwaga stori za jaba, 'cause ni stori za jaba za the medieval man who was trying to understand where we came from.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So since I think vile tulipata consciousness, sindio?
Mm. Mm.
So after kuget consciousness you want to know more, Like, where did I come from?
Mm.
Why am I here?
Yeah. Yeah.
So the easiest way of why am I here is there's someone else who created me.
Yeah.
Nacheki.
Mm.
So now different cultures came up with different stuff. Kuna Wahindi wakacome up with all their, like, over 300,000 gods, sindio?
Yeah. Beliefs and whatnot. Mm.
And these 300,000 gods, somehow they discover that the animal, the cow is a special animal, sindio?
Yeah.
And then kuna like the Vikings wakakuja wakacome up na Thor, sindio? Akina Thor. The Greeks wakacome up na akina Poseidon and the rest.
Yeah.
And then of course Africans, we had our own.
Yeah.
So I think ilikuwaga sisi ni yo Obongo Nyakalaga. So Obongo Nyakalaga was somewhere, somewhere, somewhere.
Yes. Yes.
So this was just us trying to understand where we came from, because we could not understand how we could come from nothing, sindio?
Yes. Huh. Yeah. Yeah.
Because pia tukiangalia nature, hatuangalii nature as, because there's one of the most interesting things nilidiscover majuzi ni water.
Huh. Mm.
Until the water on earth is older than the sun. Does that make sense? You see, now it doesn't make sense, najua.
Mm. Mm. The combination of those two elements.
Like, yes, like hii maji iko kwa earth ni older than the sun according to science.
Yeah.
Yes. Alafu another interesting thing about maji ni hiyo vile ulikunywa maji, at the water that ulikuwa na drink saa hizi has been through a dinosaur, because the water was always here.
Hold up.
So how we look at water, we always think that we create water, but water, hiyo look yako ni kali.
Yeah. I'm digesting what you're saying.
But ati maji, ile maji iko earth has
Mm.
Yeah.
always been, because what happens is utakunywa maji uende ukojoe, sindio?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ukikojoa hii mkojo, because of nature ikievaporate, nini itaevaporate?
Evaporate. Water.
Maji. Water ndio itaevaporate, the rest nini will remain.
Yeah.
So maji ikishaenda juu sitarudi chini kama ikiwa pure.
It will rain back down. Yeah.
Nacheki. So the same thing na dinosaurs. Dinosaurs hazikuwa na choo, sizo zilikuwa zinakunywa tu maji,
Yeah.
Mm.
Uh.
alafu inaenda inakojoa pale. So ikikojoa, sio maji ina condense, whatever, ina evaporate.
Yeah. Mm.
Kisha evaporate, at some point it has to come back, sindio?
Yeah.
So you find that the water is older than the, but now the
Mm.
But it, yeah.
interesting thing about science na nini na religion is, religion nasema God created everything, sindio?
Religion. Yeah. Yes.
Science iko zile on the other side, tunabonga juu ya the Big Bang. So the Big Bang theory.
Yeah. Uh-huh.
So the Big Bang theory, where it's saying, it said that the whole earth ama the whole universe, observable universe, could fit, ilikuwa ni could fit in a teaspoon, sindio?
Mm.
So everything unaonaga like 13.8 billion years ago could fit in a teaspoon.
Mm.
Alafu boof, everything happened the way it happens, sindio?
Yeah.
So you can't fathom that. You're like, that's impossible, hakuna vile kitu kama hiyo inge happen.
Yeah.
Alafu ikakuwa like, yes, ikakuwa nayo God created.
What leads to it? Yeah.
Alafu sasa inakuwa like, sawa, God alicreate, but then who created God? Then inakuwa God has always been.
Mm.
Alafu now the scientists tell you the universe has always been there.
Yeah.
So the universe has always been there.
Mm.
It's what is there and it's what will always be there. Inakuwa the cosmos. Alafu another thing is ati iko infinite. So it's infinite, haina mwisho. So since iko infinite na haina mwisho, so everything you think about science, it's like it's mind blowing. And then on top of that, unasikia kitu kama like our sun is part of 400 other billion stars zinafanana na jua yetu.
Yeah.
Yeah.
Alafu our Milky Way galaxy, there is 2 trillion galaxies kama hizo.
Yeah.
Then you're there like, sawa, let's say God exists now.
Yeah.
Yes, if this God exists now, he's created a trillion Milky Way galaxies, how is he concerned that na kile mi nafanya? Like, I'm such, like the fact that sikuamka asubuhi nikamsifu, amejam, msa alitengeneza Milky Way galaxy.
Yeah.
You understand? So you look at all these things and you're like, you know what?
Yeah.
What to me makes sense is religion was just the primitive man way of understanding life. Do we know how life started ama why life started? No. Is it okay not to know? Yes. Because I think that's the worst thing about religion waga inaweka, you have to know. Like, Buddha, tuko hapa juu ya nini?
Mm-hmm.
Yeah.
Unacheki?
Mm.
Because I always look at it, pia ukiangalia life philosophically, now tukitoka hata scientifically, if you look at life philosophically, do you know the saddest thing about life right now is it's a game of money.
Yeah. Mm. Yeah.
Hakuna purpose.
Mm.
How do we measure success?
Money. You have money. I got money.
Unacheki? How do we measure purpose?
Yeah.
Najua like kama uko tu kejani, Hautafutagi do na umekaa tu, utakuwa you're a loser.
Mm. Yeah.
Like, how dare you?
You lack drive.
You have no purpose in life.
Yes.
Yeah.
The reason tunachukia Ruto saa hizi ni 'cause haingizi do kwa mfuko zetu.
Mm.
Saizi wase wa Harambee Stars ukiuliza one term ama two term, I'm sure a lot of them are saying two term, you know that?
Yeah.
Watakuwa, yeah, unajua Buddha joke na vile Rex Masai alidedishwa, lakini najua life is for the living, Buddha.
Yeah.
Unacheki? So you have to look at it like we live, like all our life is just defined by money, and it's sad that we wake up, we think about money, we what, and then we lie to ourselves that there's purpose.
Mm. Yeah. Yeah.
And even our relationships are dictated by money.
Yeah.
Ukikuwa na do itadetermine
Kidoa ni hivyo.
Yeah.
ni nani unadinya. Najua hivyo?
Yeah. It's true. It's pretty true.
Yeah, ukiwa na do utajipata katikati ya miguu zingine uko like, hey, niko hapa kweli? Nimejipata aje hapa?
Niko nafanya nini?
Yeah.
Sinaona hata do inaenda na inches.
Unashindwa?
Ni kadogo.
Si kadogo.
Hata unaambiwa ni kadogo.
Yeah.
Ama ina nini.
So it's nini?
But the funny thing about religion is it offers satisfaction.
Yeah.
Yeah, yenye no other, thing can offer.
I think can offer. Except sex, okay.
Because no one, yes. No one cares that sijui Big Bang ama sijui Adam and Eve, where we came from, because you're here when you're breathing, you are happy to be alive.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ile side ingine ya kuishia, ukiambia msee like ile time utafunga macho, that's the end of you.
Yeah.
You rot, ashes to ashes, dust to dust.
Yeah. Yeah.
But religion iko na clause ingine, one day you rise again.
Yeah.
Najua tutaonana, kuna hiyo hope, utapewa upya.
Hope. Hope.
Si hata kuna watu wenye wana waste mili zao hapa, wanasema tutabadilishwa upya, tapewa nini.
Mm. Hope. Yeah.
So that hiyo ndio kitu yenye like they feel like, okay, kutakuwa na some level of redemption, kuna hope I will see these other people, kuna nini, tutaonana na nini.
Yeah.
In contrary na science ikikwambia ati all living things must die.
Yeah.
Najua alafu kuna hiyo full stop, hiyo full stop after hiyo nini, like and then what, and then that's it.
Matter and whatnot. Yeah.
Yeah.
Hakuna mtu anataka kubelieve that that's it. If you're a piece of shit
Yeah. Yeah.
But another way to look at it, muiangaliaga hivi.
hapa earth, you continue being like that.
Mm.
Yeah.
1994, where was Flaqo?
Mm. I was still not born, bro. I was probably being made somewhere.
'Cause ulizaliwa Dec 95, eh?
95, yeah.
So that one shata kuwa umetengenezwa.
Yep.
So you didn't exist. In 1994 I existed.
Yeah. Yeah.
Acheki, me personally nilikuwa na exist.
Yeah. Yep.
So, and I can tell you that as I existed, Kenya existed.
Mm.
But kumbuka huko na exist.
Mm.
So what happens after we die? The same thing that happened before.
You cease to
You cease to exist.
You cease to exist. Unacheki?
exist.
I think the only thing that has happened right now is science has literally given us life after death. Because even after udedi, people can still go back and be like, you know what, nataka kusikiza sauti ya nani. Mtu anaenda na press kitu anakusikia. And they feel like you are there.
Yeah. Yeah.
Nacheki. So the same thing husemaga, ukiangalia mseka Bob Marley, sijui kusikizaga reggae.
Yeah.
But Bob alidedi when someone like me, I was a year old. I'm less than a year old when Bob Marley died.
Mm. Mm. Mm.
More than 44 years later.
Na sasa hakuna msanii mwingine unatambua
You still listen to him.
Yes, 44 years later after his death, I'm listening to this guy and I relate to things he used to say.
Yeah.
So to me, that's life after death.
Yeah.
And I think that hiyo ndio kitu moja ile suchekigi. But wewe sasa as a Christian, so nini ufanya, 'cause kuna hiyo statement mlikapo mbeleni that you believe what you believe. Hii Christianity yako kwa nini bado umeishikilia? Apart from fear and
Well, actually, tulikuwa tunaongelea vile, is it right? Because let me tell you the truth is, ningezaliwa Muhindi, ningekuwa probably a Hindu right now.
Yeah.
Right?
Kuna worship the cow.
Yeah. Ningezaliwa in a Muslim family, ningekuwa na Muslim beliefs. Right? And is it your fault that you took that route? You know, that's debatable. Is it a Buddhist's fault that ye ni a Buddhist and dunia ikiisha in the world of Christians, how will a Buddhist be judged, you know?
Harshly. They worship the wrong god.
But their beliefs also about certain things are so strong, you know, so it's really debatable. It's not a child's fault. Now, according to you, kenye ulikuwa unasema Japan said that uki feed religion to a child,
Child abuse.
it's child abuse. I mean, I as a Christian, I would like to make comments about that, but Like nikikuwa non-partisan, there's a point there because we take the root of what is fed to us. What is fed to us is fear of hell and the hope of heaven, and we take that route following that. Unapata Buddhist ana follow this because there's this at the end of the tunnel. Muslims, there's this at the end of the tunnel. So I mean, I don't know it's whose fault, but what I will say is religion sort of has brought some sort of order in the world, because it will be right niamue tu huyu msee amenikasirisha, I'm just gonna kill. Right?
The laws of man don't allow you to do that.
Yeah.
The laws of man. You see, the laws of religion, because religion inakuwaga tricky sana.
The laws of man, where did that come from?
But the laws of man, it's just conscience too. Ni conscience too, because this is how I look at it, yes?
Yeah.
Wajaka, nikiangalia Wajaka, I always look at Christianity. Ukisoma history ya Kenya utafind Christianity ilikuwa inafika Ujakani around 1905. Yes? So nataka kuniambia before 1905 Wajaka tulikuwa tunadidishana tu. You understand?
Yeah.
You'll find that we used to coexist because human consciousness, I think the way the human brain is, inakuwaga na hiyo, like unachikiga vile usemaga ati brain yako inaweza kuwa damaged, part ya empathy ikuwe damaged, sindio? Ma part ya kucontrol anger.
Yeah. Yes.
Unachikigi wase kama wa American football, kuna boy alikuwa anaitwa Aaron Hernandez, sijui kama ulichekigi story yake. So Aaron Hernandez ni mse alikuwa anachezea, what do you call it? New England Patriots, and he started playing this game when he was very young.
Yeah.
So of course, sojoga nini, American football, kichwa, kichwa, kichwa.
Yeah.
So mse, he ended up, he used to have make these very dumb decisions. Unacheki vile Mr. Flaqo hapa ametupigia kiatu ingine ni maziwa kabisa. So ye ungekama ukanyage hii kiatu, kumbuka he's a millionaire, that was enough for ye kukupiga risasi.
Yeah.
So eventually akakuwa charged na murder, sindio? Akafungwa for life. Alafu in the process akiwa ndani ya jela, ndio watoi wake, 'cause sasa vile alinyang'anywa ile contract ya New England Patriots, kulikuwa na rule fulani ilikuwa, I don't know which state he was in, that if you die during your appeal, then you're considered innocent, sindio? So he ended up akaji off. So when he offed himself,
Yeah.
madoctors wakampasua brain kuangalia, and I think he was still 29 or something, I don't know what his age was. They found out that he had the brain of a 67-year-old, and all the parts for rational decisions had zilikuwa zimeharibika.
Yeah. Oh, damn.
So this shows that the human brain wagana parts the rational decisions, yes?
Yeah. Yeah.
So our rational decisions don't come from religion.
Yeah.
It's a part of your brain that if I scooped out today, it does not matter what your religion is, you're going to start doing very wild things.
Yeah. Yeah.
Nacheki.
Yeah.
So I think, and I always look at African ancestors and I'm like, do we actually believe that we used to be such savages, that we used to kill each other every day, and we used to do all this stuff before tujue religion?
A lot. Yeah.
So I don't think tuna need religion kunini. So sahau point yako. So one of the things ile natry kuonyesha now is the laws of man. Another thing ilikuwa ni dem kasi vajo tunafaa kumpiga mawe, unajua hivyo? Na hiyo bado iko kwa Bible mpaka saizi. Dem si vajo anafaa kustoniwa. Yes, na hatumaanishi anafaa kupigwa mawe, unacheki?
Yeah.
Juu alipigwa miti, unacheki? So ama alipigwa mti.
An eye for an eye.
So this is what is happening. That's what nakwambia now, the laws of man zinakam zina to save from the laws of religion, because if you are to follow religion religiously, I don't know, sijui kama nimemix materials zangu zote ni cotton, si wote tumevaa cotton, yes?
Yeah. Yeah.
Yes, but wewe umevaa cotton plus hii kiatu yote ni si, it's a different material. Tunafaa kuwa tuna kustone saizi because umemix fabrics.
Yeah. Yeah. Yeah.
So it's human and rational humanity ndio imetusave from religion.
Yeah.
So I don't think religion tusaidia for rational.
Yeah. You have a point, because even in animals it applies the same. Animals, simba haiwezi amka tu iende uwe simba mwingine, right?
Yeah.
But I would also say religion gives some sort of hope.
Yes, hope, hope, hope I can believe.
Hope. Yeah.
Yes.
Yeah, I would actually, I know where you're coming from, eh?
Yeah.
Because at some point unapata Japan can be able to ban ama kuban your introduction ya religion to infants, eh?
Yes.
Yeah.
Because hiyo ni country yenye hata ukiangalia the poverty levels, even the country itself is wako na culture fulani ya honesty. Cheki. But ukiwa hapa, come down to Kenya, ukiangalia the level, the margin between the who have and the have nots.
Yeah.
Mimi nitakuwa pale in my GLA, Because I'm safe so long as religion at the moment, if the governance ya the country is too low, then ita corrupt hiyo side ya empathy, because wase wengine watafika point wana, ah, hapana, hakuna vile Flaqo anaweza kama hapa achilie Kia Benz, kwani iko nini, yako na nini hapo?
Yeah. Yeah. It's, yeah. Yeah.
I would want religion to ingia hii thegi iambiwe, "Wait your turn.
Yeah. Yeah.
You're being tested.
Actually, yeah. Yeah.
Yeah.
Uko tested.
It brings order. Order, hope, and order.
Uko tested." So it also depends ni wapi watu wamedhulumiwa more.
Mm. Mm.
I would not want kuamka ati nikisikia Kenya tiniaje religion is no longer playing a part. Oh shit,
Like, we are cooked.
Yeah. Yes.
wametugundua.
Yeah.
Hiyo time naweza you unanipata.
Even atheists will say, no, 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 no. No, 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 no. Because you are
Yeah.
No,
cooked as well.
Yes.
no, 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 no.
Yeah.
Yes.
Mufurahiaga sana 'cause najua
Now back to your point na kitambo now and how people used to coexist.
Yeah.
Ni ile point ulikuwa umesema hapo before, like sai tukiamka we all chasing money. Hawa watu wenye walipata this African traditional society walipata watu wakifanya nini? Were they chasing money?
Hmm.
No.
Gonna chase wealth but in our own way.
Yes.
Cows, farms.
Were they living in harmony?
Yes.
Yeah.
Mostly, yeah.
Yes.
Maybe ilikuwa tu wako na beef na tribe ingine, but ungeingia hapo you couldn't have.
Yeah.
Kuna msee mmoja alitembea some region in Africa, one of these ase maracist tu wa kitambo wenye walikuwa na kam kuname vitu after them, akasema nimepata they've lived in harmony na there's no poor person.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na check, so ilikuwa tu we unatosheka tu na whatever you get, yeah, na nini you come bring and share.
Kitu na. Life was simple.
So akukuwa introduced to this mode of capitalism, currency na nini.
Yes.
So there was nothing much yenye kufanya to me going against you nini.
Yeah.
We were more like Japan but undeveloped.
Yes.
Yes.
Nacheki.
Yeah.
So yeah, well, I think those are the two concepts as a religion in different times. Jo, mi nikiwa hapa, you guys, jo, happy are those, happy are those.
Yeah, the meek
Happy
shall inherit the earth.
Ah, you
Alafu unajua Didi
Happy are the poor.
0, 0 to 0 to 60 in 3 seconds.
cheki Didi akakama kama the meek shall inherit the dick.
So it's interesting.
'Cause hiyo story ya religion imekumbusha kitu moja ile nani alisema.
Mm.
I found it to be funny. Will Broder, ulicheki ile story ya Wilbroda?
Mm. Mm.
She does not believe in heaven and hell.
Actually, juju too. Yeah.
So one of the things ile pia alisema ni she just joked because I think the comedian in her could not stay away from that.
Mm. Yeah.
Alisema yeye pia diet wise milk and honey just doesn't do it for her, unajua.
Exactly. Nishai joke
Like
Was it direct?
na hiyo.
I've actually tried that before. Like nikukula milk and honey.
yeah.
I was like, you know what? I'm just going to try to live like wase wa kitambo na nione tu hii milk and honey.
Heaven. See, that's how heaven, yeah.
Unakula kitu 2 days, wala unasikia kutapika. You don't want to see it the next day. Yeah, so I don't know, alisema nini about that though.
Yeah, alikuwa anasema hivyo tu, like for her, I feel like she can enjoy milk and honey because ilikuwa anasema ile, yeah, she said it in the Bible it's literally like why would you put it that way?
Was it literal? Do you think is it literal? Is it literal milk and honey though? Yeah.
Like if you are God and unaandika vitu, why say, because don't forget the Bible is a perfect book, yes?
Yeah. Mm. Yeah.
Why say milk and honey? Najua 'cause kuna msee fulani aliniambia ati I always, kuna kitu moja mu jokigi juu yake, the 72 virgins. Kuna msee alikuwa anasema it's nowhere in the Islamic religion.
Mm. Yeah.
But I always say to me, if yes, kuna msee alisema hivyo, but for me that's more tempting.
It's nowhere. Yeah. Yeah.
Najua I don't even want 72 virgins, yes? I just want 72 clean vaginas, unajua. I don't even need that isikuwe vajo nini nini.
Mm. Mm.
Nataka tu ikuwe tu ni safi, iko wet na iko creamy. Me, I'm good. Najua.
Like, just like an 8-year-old Japan car still works.
Yeah, so I'm happy with that. But if you tell me milk and honey, they're like, nah, man, at least tell me now.
Yeah.
As much as pork ilikuwa illegal hapa on earth, tell me nitafika pale and get some good pork, some good chicken, some good, unajua, some barbecue, some what.
Mm. Barbecue.
Nitakuwa nakula chapo na sinoni, unacheki, all that bullshit ya sugar
Yeah.
Yeah.
inaisha, like everything, my blood sugar stays constant. That's what I want in heaven.
Yeah.
I don't want milk and honey. It just doesn't do it for me. Yes.
Yeah.
Na sasa tukibonga juu ya the extremes za religion, eh?
Yeah.
Nilikuwa nataka kuambia juu ya hii story. Ilikuwa ni, this is an actual headline ya gazeti.
Mm. Mm.
So ilikuwa ni kwa Daily Mail, ilikuwa ni rapist is let off for sexually attacking a woman after agreeing to allow his sister to be najised by his victim's brother in Pakistan.
This is an actual story, unacheki? And this is why now unachekiki now stories za religion zinakuwa tricky, because now you think about this story and you're like, this looks more like fiction than real. So ikakuwa two families arrested in Punjab, Pakistan for agreeing revenge kunajisi.
Yeah.
One man had committed kunajisi last Tuesday and the families met. They agreed not to take legal action if a revenge kunajisi was committed. The following day, the victim's brother najisid the perpetrator's sister.
Hey.
Unacheki, ili happened in Pakistan. So now what ended up happening is they ended up being arrested. And this is what, that's why nakuwa nakwambia the laws of man are what separates us. If you are to use the laws of religion, Buddha, vitu tunaweza justify hapa nje, wewe mwenyewe
What drives that though? The laws of what? It can't be.
hapa ni huko ni nini Pakistan, nini siwaga wanatumia hiyo sharia law.
There's no way religion accepts that though, bro. That's so messy.
I don't know if it is, but kwa hizi stori za sharia inakuaga like those countries that follow it to the letter. Unajua sisi hatufollowing it to the letter. Hizo si ndio the same countries zile dem hupatikana amedinywa before nini, alafu anaekwa sio au kuzika, wanacha kichwa peke yake, alafu anakurushia mawe. You as a rational human being, would you ever do that?
Nah.
Compassion. Na ile part ya brain yako ya compassion haiwezi kuallow kufanya hivyo, nacheki?
Nah. Yeah, man.
So those are the things you look at and then you're like, okay, afadhali.
I think ni vile tu software yote inaweza atakiwa na virus. So unajua mi huitanga tu unajua religion can be pro and kuna part zingine uko like, "Ii, ile virus imeataka hapa hivi jo."
Yeah, kuna pros and cons, man. Yeah, hiyo nayo ni deadly.
Ni ile una delete, ni ile unaambiwa enda delete kila kitu. But yenye my thoughts are with did they actually go through?
Yes, si dem tayari alikuwa sha nini.
Shida ni the unsuspecting one, because hii ingine, the first victim, it was bad
Yes.
Yeah.
on all counts, nacheki? But just kukaa chini and now plotting, because for it to have been successful, you even sound crazy saying that for it to have been successful and ikae like something forced, lazima the ude mwingine hakuwa anajua chenye anapangiwa, because they were just planning to unleash
Yeah. Yeah. You're like crazy, bro. Yeah. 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 And she had nothing to do with it as well.
this beast upon her.
Yeah.
Alafu wengine how hey.
Like, how do you even start, bro? That it's so messy.
Ah.
It's inhuman. Like, it's inhuman.
Plus ukilearn like your family wamekaa chini, because the first one was unfortunate, but hii ingine you can actually prevent it, and family yako ndio inafaa kuku protect.
Yes.
Yes.
Like, how do you go back to them?
Hiyo sinakwambia sa hiyo ndio kitu shida.
Eh.
Okay, wasa ushindaga kwa nini mu fight muaga against religion is because you can justify anything. Like you can justify.
Yeah.
But if you look at vitu vile nilikuwa nasema scientifically, and you look at all these things and you just see there's no way a single being that unajua is that petty can create all this.
Yeah.
Unacheki, now you start looking at humans as humans and you're like, sawa, huu msee alinajisi, this sistake has nothing to do with this, wacha tupeleke ufala jela.
Yes. Yeah.
Nacheki, like unapatianaje sistako?
Yeah.
Naelewa, like hizo some of those things, like you hear, you're like, ah, ah.
Imagine.
That's why hiyo nini yako ya post ya atheism, I found it to be super super interesting. But yeah, China, is it a country you'd want to visit?
Yeah. I almost visited China this year. I don't know what happened. I might visit towards the end of the year. But yeah, I'd love to visit China, Joe. Yeah, mazee wako developed mbaya. I find China as super interesting. Yeah, I think kwanza it's one of my most immediate destinations ningependa kuvisit.
Yeah, kusata mi naidai mbaya. So kuna history nicheki, China has military drones disguised as birds.
Yeah, Joe.
So unaona kawinyo kwa window, kumbe ni
What?
Wewe uko
gava jo kako na microphone.
ama uko busy hapo 9th floor, kumbe uko webcam. What?
Yes.
Wako na data. Wanajua hadi unapiganga 3 thrusts per second.
Kwanza I don't know, siku hizi juu kuna hizi mapens, window panes za one way. Ukiwa nje inakaa kioo. So guys have become accustomed to birds knocking. Kaka, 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 kaka.
Yeah.
Yote, ah.
Sema hiyo ni kanyonde tu, acha ni kanyonge tu.
Eh. Inapiga titi, nakwambia change position, you guys are boring now.
Jinping is watching.
Cause damn.
Jinping Ho.
Cause walitumia tu one of the most harmless
Yeah.
Yeah.
creatures on earth. Cause ukiona tu bird uko like, ni sawa,
Yeah. Mm.
Na hiyo inakuonyesha vile there's one thing mushindaga nikisema na ni story bro alinipatiaga.
kaa tu.
Mm.
So bro aliwahi work Iraq, yes?
Mm.
Alikuwa na work Iraq na alikuwa na work kwa a US military base.
Yeah.
Yeah.
Na alikuwa anasema the way he used to look at the US military wakipatrol hizo mabagdad na vitu kama hizo, it made him realize that no African country is a sovereign country. We are only sovereign because they let us be sovereign.
Mm. Yeah.
Yes?
Mm.
Now try kuangalia that level of technology where China can use a bird as a military drone. So of course ukiona kanini kamekuja hivi, kaya haitaanguka, hutajua ni chuma.
Yeah.
So itakuwa iko mbali na ni ndogo.
Yeah.
So try kuimagine wase kama hao vile tuko na deni yao. Unajua akiamua tu iko nene.
Today is today.
Yeah, like today is today.
Deadline. Or not, and they mean deadline.
Yeah. Like it's today.
Yeah.
It's today, deadline.
Like hakuna kitu tunaweza do.
Yeah.
Kusatokea hapo tuko like, oh, the first thing utasikia, si wote tunataka kumeet kwa ile church ya State House.
It's a bird, it's a plane.
Hey.
Tuombe kwanza.
Yeah.
Yeah. But sasa nini, still tukistick na China, kuna hii picha nilicheki jo ilikuwa funny sana.
Mm.
Mchanganyiko wa Mjaluo na Mchina ati Ochieng. Alafu nachikijo msee iko na macho zingine. So ikani remind, unajua at some point ilikuwa nasemekana China, kulikuwa na dark skin Chinese, eh? Nijuaga hivyo? Yes.
When this color?
Yes.
But najua, eh?
Hii rangi yetu.
Do you think this is a real person?
Okay, this can be a real person with small eyes. Yes, that can happen even as a black person.
Yeah.
Inaweza happen, but yes, kulikuwa nasemekana kuna time kulikuwa na dark skin Chinese.
Mm.
I don't know where they ended up going, but kuna mpaka hata photos zao. So you're the only people, because hata ukiangalia walami, kuna kuwaga na walami wale si walami sana.
Mm.
Like ukiona Pep Guardiola, do you see a white person?
Yeah. Yeah. Kuna nyoko fair.
Na Pep yuko considered nini?
Skate. Yeah.
Nani Spanish?
Mm.
Yes.
Yeah.
Yeah, yuko considered.
Because you jump tu kama Mwarabu.
Yeah, kulikuwa na hiyo story ya, acha nione, sijui kwa nini siwezi pata hiyo, but yes, back in the days kabisa kulikuwa na very dark skin Chinese.
Mm.
This was, I think kuna mtu alichukuaga photos at some point.
Yeah.
I don't know where that went. Kuna time I think hata nishaishare on iko nini.
Oh, nilikuwa cheki kanini ka mzae fulani, si ndio?
Mm.
But nigga gene ni kama yuaga tu kila mahali. Inangojanga tu kuwa sparked.
Ati?
Nigga jeans.
Nasema hii nini nigga jeans inakuanga tu kila mahali.
Yeah.
Huyu sasa ni barabara ilikuwa inatengenezwa,
Inangojanga tu zispakiwe.
Huyu Ochieng.
akachukua jeans za
Ati Ochieng.
Yeah.
akachukua jeans za Chinese, jeans za black, akatu macho za
Yeah. Na so niko Ochieng.
Ochieng.
Ochinyang.
Ochieng. Yeah.
Yochichikutu.
Yeah. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia na kuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. Alafu hii pia ni remind, kuna hii I don't know if it's a real, but hii niliona kwa ilikuwa on Instagram, At in loving memory of, cheki jo,
Mm.
Fuck you.
Yeah. Alafu fuck you ho aliishi from 19th of November 1947 to 7th of August 2016. Raya inaitwa fuck you ho.
Yeah, fuck you.
Yeah.
Huyo mzazi, kwani mzazi hakuwa na hata basi kuwa an absent father bana.
Yeah.
Ni male ama female?
But I think who fuck you ho basa sijui.
Fuck you ho.
I think unapata hata ni dude ama nini, but unajua, I think one of the things we take for granted is not everyone understands English. Understand hivyo? Ushaisikia ile story ati there are more people in the world that speak Chinese than English.
Yeah.
So kuna wase understandigi kizungu, like angaliaga ukiwatch football alafu unaona msee amekuja pale anabongeshwa 'cause msee haelewi kizungu. So I think sisi we just assume everyone understands English, and that's the reason why tukisikia fuck you ho tuna assume, 'cause kwake utapata tu hivo.
Yeah.
Si the same thing Japan.
Yeah.
Yeah.
Japan kuna University of Kumamoto, unajua hivyo?
Yeah. Yeah, Kumamoto.
Na kuna ingine, kuna nini ingine hapo majuu, ni university gani?
Yes.
Sijui kama ilikuwa Thailand ama ilikuwa wapi.
Wako na jina
Malaya.
Malaya.
sawa.
Yes.
Malaya.
Yeah, kuna Malaya University.
Yeah.
Ama ni University of Malaya.
Yeah, University of Malaya.
Hata kuna ngoma fulani, hata wacha hata huko. Kuna ngoma fulani sijui ni ya Turkana inaenda Malaya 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 da Malaya. Na it's a love song.
Yeah.
I was told it's a love song.
Yeah.
Malaya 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 da Malaya.
Yeah.
Hey, I was so interested in
Because utapata huko it means something totally different.
Yes.
So I think it's the same thing na fuck you ho.
Yeah. Pia in
Yeah.
fuck you ho.
Finland, in Finland si kuna hiyo nini?
Fuck you ho. Hmm?
Kuna hiyo mtaa inaitwa fucking.
Yeah?
Yeah.
Wapi?
Yeah, Finland.
Finland.
Nakwaga Finland ama inakwaga Austria? Si Austria?
One of those.
'Cause kuna town inaitwa Kissing, hakuna ingine inaitwa fucking. Yeah. Hauko na watch nini? Top Gear?
Oh, ni kama venye kuna reading, si ndio?
Yes.
Yes.
Sasa to them it's damn.
Kuna watch Top Gear? Hiyo show iko inaitwa Top Gear. Kulikuwaga na hiyo. Kwa one episode ya Top Gear kutakuwaga nao wana drive through hizo towns. Yeah, so wanapitaga kissing alafu wanaenda fucking.
Gone through fuck.
Yes.
Sasa hiyo unaambia mtu uko wapi?
Ilikuwa
Juu saa siwezi kukuambia niko wapi, lakini wewe jua tu siko Kenya. I mean fucking bro.
No, no, you better not be fucked.
Yeah. But hiyo ni zile za hizo ndio university msemaga naweza taka kwenda.
Yeah.
Kwanza Kumamoto. Alafu nilikuwa nimepata masters degree from the University of Kumamoto. Ai, gaya mwezi tulia.
Uko like inabidi ucuss every time you have to be told. Hebu useme ulisoma wapi. Here we go again.
Alma mater.
Especially kama una work nini?
Alma.
Una work mi place inaitwa nini?
Yeah.
Coast. Yeah. But nilitry kutafuta hiyo nini, hiyo logo yao iko ni bamba. Like, 'cause I actually wanted to make a hoodie ya hiyo Kumamoto, but logo yao waga tu ni kikei tu.
No.
So nilikuwa nataka hiyo tu University of Kumamoto, alafu iko imeandikwa, but haikuend up.
Of Kumamoto. Yeah. So it's all the same vile even names hapa. Nakumbuka hata tukianza nini, tukiprepare hii pod, kuna bonga about what's in a name.
OP.
Yeah. The same way kuna wanaitwa Nyang'ao.
Yeah. Oh yes.
Yeah. Yeah, Wakisi.
Yeah.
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 Kefa Nyang'au.
Na sasa kwa Wakenya wengine ukiitwa Nyang'ao
Ni vita.
Ni vita. Hata I understand Nyambura has a number of meanings.
Ni vita.
Nyambura ni paka. Right?
Imagine.
Nyambura ni paka.
No. For me, Nyambura is my cousin.
Si Nyambura hiyo ni si Wajaka. Wajaka ni Nyambura.
Goli Nyambura ni ka goli Nyambura ni Nyambura.
Alafu
Mbura.
gari ni Nyamburko.
Nyamburko. Nyamburko inakuanga nini ile?
Si ni gari.
Oh, Nyamburko.
Kozi na mbrrr. So ira yako inacheka ati Wajaka.
Akijaka iko na inspiration.
Yeah, ati sisi supatiana vitu jina juu ya sounds.
Kuna no,
Vile ina sound.
Yeah. So p papni. Pa, pa, pa.
Pipap ni kalapapla. Ni helicopter. Pa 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 pa.
Ati helicopter ni?
Kalapapla.
Inaitwa hivyo. Hiyo siku najua. Oh. Kwa sababu niliambiwa ati corruption. Corruption inaitwa mibadhi.
Mibadhi.
Yeah, sikuwa najua. Nilikuwa ile time ukiniambia corruption na kisapere inaitwa?
Yeah. Walituchongoa ati eh?
Eh?
Ni ugumania.
Kwenye inaitwa Kogomania.
Ugumania.
Ugumania.
Eh.
So nilikuwa namuenjoy ati Kisapere kuna corruption mpaka ako na jina yake. Ndio Wajaka akani correct jo, ako kuna hiyo mibadhi.
Oh.
Okay.
Ujaka inaitwa mibadhi. But hata pia imeni remind kabla tuanze show, kuna vile Flaqo alitokea afu akaitisha maji.
Jami baadhi.
Afu nikamwambia, acha niende nikuletee p.
I do want some.
Ila.
Ukashtuka.
No, no, no. Unajua me, I'm busy, doing connecting stuff hapa. Alafu nikasikia, do you want some pea? Alafu kasema yes.
Uko like, nini inaendelea huku? Uko like, what in the forex?
Maybe it's a long weekend, but haijakuwa long enough to change some rules.
What the forex?
Unajua, and you go like, and then you're okay.
Yeah.
Huh?
So of course nikaona umeletwa a glass of water.
Uko like, huh?
But the water was clear. I go like,
Ulikuwa unajaribu kuangalia kala.
What's up with these Lakers? Huh?
yeah.
Yeah. So in the process tuko tunatry kufundisha Ian hapa majina kadhaa, tukamfundisha dhao.
Damn.
Kwa sababu kuna mambo ile jakuodho oiye dhao.
Yes.
Yeah, thou.
Aliyenyamba amekubali vita.
Vita.
Yeah. Mimi nikisikia
Yeah.
Unadhani thao.
tu tao. Mimi nisikia tao nakaa chini.
Kumbe ni ngumi inakungoja.
Nasikia ya uye thao, nipewe thao.
Thao. Amen.
Yeah. Yeah.
Nikaa niko like, yeah, just chilling.
Yeah. Kwanza amen ningetaka kuuliza, 'cause uli grow up Kisumu. Au ulikuwa involved in amen? 'Cause mimi nakumbuka vile the first time niliendaga Ocha, hii time of course bado wewe ukuwa na exist. This is 89.
Yeah.
Sura za Ocha ziko Amera. Biwagore amen. Kuja tupigane amen. Shindo hii. Alafu like wrestling. So that's one of the things I discovered, that in Luo culture, wrestling used to be one of the games or like sports walikuwa wanafanyaga.
Yeah. Yeah.
So ushaikuwa involved in amen?
Yeah.
Yeah.
Yeah, I grew up in the village huko kitambo kitambo kuma 2020.
Yeah.
Yeah, that was a normal thing. Kesho mi na wewe, na it was very normal. Yeah, hakuna kulia, hakuna kushtakiana kwa mzazi.
So I mean, sa nyinyi mko mnafanyaje? What do you do? Ni kuangushana tu ama what else happens?
Yeah, ilikuwa kuangushana kwa sand. No, msee hivi. Sasa unajua sasa hiyo time ili mix na the modern, tuna watch wrestling na unaingia kama John Cena hivi.
Oh, wrestling. Oh.
Buda unaangushana kwa sand. And we were so lucky, hakuna mse alikuwa anaumia hiyo time that part. Otherwise mazee tungepoteza mashingo, tungekuwa ma wheelchair sana.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Don't try this at home.
Yeah, cool.
We were trying it.
Na nakumbuka hizo stories za don't try this at home.
Ile ambaye niko involved nayo ni ile ya maombi.
Unajua tu, amen. Kumbe umefunga macho, kumbe ni vita unataka kuonwa.
And together we say amen.
Amen.
Yeah.
Ni intonation ndio different.
Ile amen yenu ni lights out.
Amen.
Yetu ni open your eyes. Yenu ni
Yeah.
Blackout.
yetu ni lights out.
Yeah, kuna vitu mob kwa pia tuko tunamchanua juu ya beti.
Beti.
Oh yeah.
Panga.
Panga. Beti ni
Fang.
Bedi si dem anatokea.
Asikia hiyo?
Usikia beti.
Fang.
Ni ujipange.
Ke na beti. Sasa tunaletewa kamsupa fulani. Run for your life.
Hiyo fang.
Fang.
Ukisikia hiyo, jua kumeharibika.
Aja fang inakaa okay.
Fang inakae mani.
Yeah, fang inakaa serious.
Yeah.
Like, yeah, stop what you're doing.
Yeah.
But wadhi si share.
Wadhi.
Wadhini twende.
Cause wadhi. Cause
Tuthie. Nini?
Dhie na kou.
Thie.
wadhi ko. Umeenda wapi?
Wadhi.
Oh, wadhiko.
Oh.
Wadhi ko umeenda wapi?
Yeah.
Wadhi. So dhie
Oh, dhie
Yeah, that's the closest to the mountain.
go. Wadhi.
na kou, dhie na kucho.
Enda na huko.
Sasa dhie na kou is
Oh.
Enda na huko.
but na Luo it's dhie na kucho.
Yeah, hiyo ndio.
Dinokucho. Na kou enyewe hapo tuko karibu na nyinyi.
Hiyo mlitoa wapi? Mlikuwa
Tuko karibu na nyinyi.
Intermarriage ni nini?
hapo, mlikuwa that good Luo weed, man. I'm could rely on sounds.
Yeah, 'cause kuna zile ni sounds kabisa. 'Cause hata ukisikia hiyo ngoth. Like ni sound. Ni sound.
Luo words drop so heavy.
Yeah.
Hadi mtu eri unitusi na Kizungu ama Kiswahili because mazee Luo, hata Luos don't want to hear.
Yeah.
Mtu akisema tu kitu fulani, mtu akisema tu Meru, unajua huyo ni mtu cheesy. Don't argue with that person. Dau.
Yeah.
Meru is your mother.
Yes.
Okay.
Dau is your grandma.
Ah.
Na hizo zote they ni vita. Alafu kuna kile undingi, you are back.
Zina nding.
Undingi, unasikia tu wacha ni undingi.
Ndingi ni?
Luo insults na droppingi tu na so
Hiyo ni your back.
Yes, you are back.
undingi bwana.
Yeah, but
Hiyo ni warning. Nakwambia mimi ni mbaya, matusi mbaya sana.
yeah.
Wachagara umesema undinga usai nashikana, amen.
Eh.
Sasa umetoka from body parts to ni inakwaga ni Olundi.
Eh. Tu Olundi. Eh.
But one of the funniest Olundi nishaisikiaga, niko naambia Ian, like nilicheka 'cause sikuwa na expect.
Eh.
So niko base radio, so niko nafanya iko nini, like the radio version of it.
Yeah.
So hiyo time ndio chocha ya Khaligraph imetokea.
Mm.
So of course boy alikuwa producer hapo ni Mjaka, basi Mjaka amegrow up Ujakani, amegrow up coast,
Mm. Mm.
Yeah.
so boy understand the language. So nishasikia Kali uko, wewe ni gangster, uko na kikundi, shut the bro, Olundi. Nilibaki nimepasua kwa sababu sasa iko
You're like, what the hell did I just listen to?
niko
Eh.
yele babaga sana. So Olundi inakuwaga, your asshole.
Hiyo inakaa kuspark violence.
Yeah. Ah, yeah.
Nataka tu niseme nini?
Hiyo ni warning shot.
Yeah.
Letewe chai baridi. Eh, nini? Olundi.
Afu magoti waga nini nakitaka?
Chongi.
Chongi.
Mm.
Chong dao.
Pia magoti.
Chongi ni ama chong down.
Inakuanga chong dao.
Yeah.
Combine.
Buda chong dao.
Chong down ni magoti ya nyanyako.
Unajua magoti ya nyanyako. Like in Luo inaanguka na so much weight. Mtu akikwambia magoti ya nyanyako, cheki na sound like magoti ya nyanyangu
Eh,
Yeah.
imedu.
eh,
Chong dao.
Watu shikana mashati.
eh.
Rayo shikana mashati jo.
Eh.
Chong down. Umesema nini?
Chong dao jamani.
Magoti ya nyanyangu.
Yanyo dawa. Tusi nyanyangu wewe.
Mnashikana mashati mnapelekana huko.
Eh, eh.
But I think pia kuna another thing pia tulikuwa tuna discuss kabla tuanze. Nilikuwa nasema vile earlier this week nilikuwa na boy fulani anaitwa Roba. So Roba iko based States, masaizi ya Seattle.
Mhm.
Na alikuwa anasema vile wasojipataga kwa noma States bila kujua. So unapata wewe umetoka ti Africa, alafu umeishia majuu, alafu maybe uko umekunywa maji yako mob ama umefanya unajua kitu kama hiyo.
Yes.
Alafu kasema like, damn, since nimekunywa hii maji simekazwa na mkojo, so acha niende ni kojoe kwa hii fence.
Mm,
Real quick.
Yeah, ukikojoa kwa fence by
Yeah.
mm,
accident, mtoi akuje acheki deki yako, at immediately unakuwa registered sex offender if that is reported.
mm,
So we ni registered sex offender jo. Try kuimagine jo.
mm,
So kuna cultures unafaa kuacha hapa jo kwa airport jo.
mm.
Yo ati kiasi nishuke hivi kidogo.
Na ulikuwa na kashake tu eh.
Yeah.
Cheza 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 na.
Yeah, watu umemaliza kwanza na kashik pap pap pap, au kamtoka kwa like, ah, mom, immediately jo makarao anakuja, alafu you go through the whole system.
Eh. Mm, mm.
So nizaenda pata umetandika miaka kadhaa na hiyo juu huko nakojoa kwa fence huko natrai kudinya mtu yote.
Yes, ulikuwa unajisaidia.
Uko unajisaidia.
Jo. Ulikuwa umekazwa.
Unajua tunasemanga wacha nijisaidie.
Alafu ati kana kujaga inanuka design as a registered sex offender, atawezi enda kwa mall ama place yote kuna chuo during the, yani time watoi wanaweza kuwa.
Mm, mm, mm. Unless,
So tuseme ati watoi wanaendaga chuo 9 to 3 p.m., so wewe lazima uende hapa between 10 to 2 ndio
mm,
Boss.
utakuwa kwa mall.
Jua tu hiyo time wako.
Yeah.
mm.
Yeah. Alafu ati tuseme unatembea hivi, unamtoena kama hivi jo na cross barabara jo, you're a registered sex offender jo.
Yeah.
So inabidi umove hivyo na eggshells. Kwani wako rada yako time unaingia mall unajua.
Wako, yeah, wako rada, yeah.
Ah, hiyo nini? Hiyo tax evasion.
Sasa kuna msee like kama huu boy tulikuwa na yeye anasema he's one of the supervisors jo.
Mm.
So hiyo kaga tu na raya mpaka niko namuuliza utaishiaje na wanajisi, 'cause pia kuna zile saa ni real, si ati ni unajua kuna wale ilikuwa an honest mistake akafanya kitu afai kufanya, alafu sasa kuna real pataga mi nilinajisi watatu nikashikwa nikinajisi wanne.
Mm. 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 Mm.
Hiyo raya tuko nayo kila pahali inaishia. Wacharaika inaweza amua tu, wewe hii matako imetoka Afrika, shikilia hapo.
Mm. So like they are like out, wako ndani yao wameachiliwa but still.
Yeah, wako out but they need supervision.
Mm.
Yeah, so na supervise msee jo, like how ni tricky, eh?
Mm. Yeah. Yeah.
Hiyo ni tricky bana.
It's serious. Eh?
So bado nataka kwenda States ama?
At least najua hiyo sasa juu mi naye nikikazwa jo. So umesema nikifika huko nikikazwa jo mambo tu iende kwa nguo.
Yeah. Yeah, like ukikazwa of course, yani we jua tu kuna vitu huwezi fanya ujinga sufanyaga hapa Kenya hauwezi kufanya enda kufanya huko majuu.
Mm. Mm.
Kwa hata hizi ujinga mafala udu chechi kigeti hapa Kenya wapataga fala imetoa deki kwa matri afu inaanza kunyonga. Hiyo ni registered sex offender. Chikiga hapa Kenya demu shtuka tu iko, ah, kule hiyo ni sentence na
Mm. Ati ni mnasti.
Instant.
sentence na nini hicho. Yeah.
Hiyo hata nini, hiyo si hata neighborhood inakuanga alerted, eh?
Cultures.
Eh.
Mm.
Wanakuambia kaini rada huyu jamaa.
Tuseme tu ati unaenda Ronga. Shanga watu wameenda wapi?
Uko peke yako kwa nini?
Wanajua mnajisi amefika.
Mm. As in we na
Kuja hapo.
Msiingie huko.
lion.
Msiingie huko kwa hiyo ndaye.
Yeah. Unakuja kaka mnajisi. Yeah.
Ni important to understand culture ya country before uende jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
But ini imeniremind last time bado tulibonga j joke and but hiyo joke to me ilikuwa perfect sana. Naonga ile joke ulimekigia mtoi kucheza na balloons, alafu one of the balloons ilikuwa ni condom. Yeah. Hiyo waga inanichekesha 'cause I don't know kama last time nilikupatia hiyo story, but kuna time, hiyo time bado nikifanya rap na ngoma tulifanyaga na huu msee na Rapcha. So alikuwa wanasaidia kwa skits na vitu kama hizo. So ngoma ilikuwa ni nimeenda kwa keja ya msee, alafu na dinya dem, alafu msee akatokea. So how do you defend yourself? We try kuimagine sasa msee ametokea, wacha tuone how wewe unaweza jidefend aje kwa keja ya mtu. We si Flaqo, kwa saizi huwezi enda kwa keja ya dem.
Yeah. Yeah.
So kwa keja ya dem unampepeta, lakini mnatumia kondiko, alafu msee atokee, alafu si msee mwenye now the owner of the
Mse UV. The
Mwenye nyumba.
vagina.
owner of the damn, bro.
Usikie, hiyo, the owner of the vagina ametokea, utadu?
Damn. Ndio maana siendangi kwa dem. Juu you can never be so sure, mase.
Mm.
Natakwambia sina mtu juu yeye ako kutu.
Mm.
Hana mtu. So wewe utajipeleka ukakwambia sina mtu, trust me, here is safe. Utafika huko only to find out. Like, why would I go to find out? I need to be sure.
Yes. Yeah.
Na the only way you can be sure is, dem akuje kwako bana. Hiyo mambo ya kwenda kwa dem, you can never be sure.
So what is that doing?
Hey, Buddha. Sasa, first of all, hapa the check is blank.
Yeah.
Hapa hatujui nani anatoka kama amesurvive.
Mm.
So ni kusoma rada kwanza ya huyu jamaa. Ameingia, mimi sikuwa habari yako. Lazima usome rada huyu msee, ako sober kweli, tunaweza, can we negotiate this thing?
Yeah.
Direction atachukua ndio itabidi uchukue. Because yeye ndio ako hurt in this case.
Mm.
Right? Wewe hukuwa unajua.
Mm.
So akianza vita we pia kunja tu yako, because anything can happen.
Tutaenda pale unataka tuende.
Uni jamaa anaweza chukua kisu na aanze kurusha mavisu kichangli.
Mm. Mm. Mm.
So design venye huyu msee ataichukua, hiyo ndio direction tena. Kani ku negotiate, we'll negotiate. Kani misunderstanding, because tumeonanga clips before of such things happening, right?
Mm.
Mtu amepatikana. Nimeona clip fulani ya jamaa alipata dem wake anakuliwa na boy mwingine in the house.
Mm.
Nimeona a sober situation ya msana I had like, is this what you want to do? Nini, nini, nini? I'm picking my things next, nini, leave my house.
Mm.
Huyu ni msee ameihandle soberly.
Yes.
Mimi nimeikuwa in that situation. Yes, nikiwa kampo. Oh Lord. Sasa, oh my God.
Yeah.
Sasa hata umenikumbusha hiyo story.
Jesus.
Nilikuwa naisahau. Nilienda kwa dem. And I think hiyo ndio kitu imenifanya saizi ni hard kwangu kuenda kwa dem. Nasikia uzito.
Mm.
Like lazima ni research 360 ndio niende tu kuvisit, si ati kulala.
Mm.
Kulala blanda jo. There's this time niko kampo.
Mm.
Unajua kampo hiyo time my story is kampo na nilikuwa broke, sina pesa, but kuna huyu dem fulani alikuwa amenilike, akani invite kwake cause kwangu kwa kukaliki, napika na stove, nalala kwa nini, but yeye kidogo ako na
Mm.
Mm.
kaufa pale, ako na
Mm.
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 bed
Mm.
Mm.
nini. So mimi nimeenda Jaramogi Oginga Odinga University Bondo huko.
Kampo gani hiyo? Mm.
Kuna mauru fulani tu ako tu huko Bondo. Tuko ushago, hata kutafuta police post blanda. Hakuna 911 nini nini.
Mm.
Hakuna response.
Mm.
Yeah.
Sasa huyu jamaa mimi niko kwa dem usiku.
Mm.
Mm.
Jamaa anagonga 2 PM, 2 AM.
Mm.
Yes.
Jamaa amekuja kama amelewa. Anagonga ting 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 ting.
Mm.
Ting ting ting, fungua, pei, pei, fungua mlango.
Mm.
Jamaa amekuja kaa ashaanza na climax.
Mm.
Si tuko hapo tuko kozi.
Mm.
Buda, mi roho yangu haijaigonga hivyo.
Mm.
Mm.
Cause sijui jamaa kuna weapon gani. Nikamwambia, pei, usifungue mlango mazi. Hata kama tutakaa hapa 2 days. Jamaa amechizi huko, sijui nikaliambiwa niko hapo hivyo.
Mm.
Mm.
Ba jamaa amegonga, fungua, fungua mlango. Akaenda kuita walevi wenzake. Sasa wasa wamejaa kwa mlango nikasema wallahi mimi hapa kuisha.
Eh. Na mko floor gani?
Floor aje?
Ground.
Ni ground floor, ni nyumba twalandi. Unajua venye Bondo iko, ni Bondo, ni ploti.
Ni plot. Oh shit.
Mm.
Okay.
Ko ploti,
Yeah.
Mm.
Na wenye wanaishi hapo wengine ni mastude.
Mm.
Alikuja peke yake kama amelewa, ikabidi aende aite walevi wenzake. So si mlevi mmoja anagonga, ni walevi wengi. Meaning ukireason na mmoja au mwingine huwezi reason naye.
Eh.
Like unajua sasa hapo bets zimegawanyika. So hapa the only way ni kusurvive.
Mm.
Mimi niliplead tu na onde maze, please.
Usifungue.
Usifungue. Time nilipata opening kidogo, nilitext jamaa fulani alikuwa anaishi hapo hivyo kwa hiyo ploti. Akaniambia, so ndiye alikuwa ananiangalilia. Juu huyo naye alikuwa genuine, huyo ni mse genuine, nilikuwa naweza mtrust.
Onekana ametoka.
But niangalilie tu.
Yes.
Time watatoka hivi, watagonga wachoke, but time watatoka hivi, mi hivyo ndio nimepotea. Buda, nilikimbia katikati ya hizo bushes, hata siele, yani my speed was so high. Mi sidhani kama ni my clock your speed hadi leo.
Bungu.
Buda, na the immediate place I went to from there, sikubaki chuo. Ilibidi niende nifiche rada kitu 2 weeks hivi home.
Oh, ndio onekana watakuja.
Sijui kama wanajua ilikuwa ni mimi, sijui walimalizana aje huko. So unajua time narudi chuo, narudi nikisoma rada niko juu nishajua ni nani alikuwa anagonga. Sikuwa najua yeye ndio boy wa ude.
Oh.
Alikuwa student ama alikuwa ni jamaa wa kijiji?
Ni student, yes. Unajua ma student walevi wanakuwa mauru nini nini. So
Na akiwa nje alikuwa anasema nini? Kuna mtu anakunyama hapo ndani.
wala fungua fungua, fei fei, fungua, tumeambiwa uko na boy hapo ndani. So unajua pia kitu inanipea hope ni sisikie wakitaja jina yangu.
Oh, okay.
Oh, na ukigonga mlango uko na nguo hiyo time.
Niko na nguo gani? Unajua but sasa wakigonga
Oh, walipata ukiwa ndadhendadhe.
wanagonga, mimi nilikuwa na buda kong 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 kong.
Hiyo time unakatafuta.
But ikabidi nivae nguo haraka haraka kwanza ndio nikae rada in case fists zinarushwa nini. Ni madwekana try kusurvive, unacheki. Nikarealize hapa kumekuwa kumoto. Juu ameita walevi wengine, niliwapigia simu hapo tu akigonga. Ikabidi sawa wase wamejaa kwa mlango, a bunch of walevi wanagonga mlango, walipasua hadi dirisha by the way. Hiyo time nimejificha nyuma ya curtain. Time nilipata hivi opening, nilihepa kama nimeenda home.
Na hiyo time ukiingia kwa bungo wenyewe hawajui za tumehepa.
Nilihepa. Mi sikuwa nataka kujua wako wapi. Nilikuwa najua tu, niliambiwa tu kuna gap wametoka, sijui walikuwa wameenda kutafuta nini, because it only gets worse after that.
Yeah.
Mtu akishaanza violence alafu usikie amenyamaza, ufai kuwa happy, be worried. Be worried. Mtu mwenye mtu the
The calm before the storm.
Yeah, they got
calm before the storm. Nikacheki tu hii calm ndio, this is the gap.
Yeah.
Buda, mbio nilitoka. Nilitoka kama nimeenda kejani, nikaeka vitu few naweza weka, mi nikaenda stage. So niko tu stage ya Bondo hapo, nangoja 6 ifike juu bado hakuna magari hiyo time. Nikaenda home, ikabidi nirudi after 2 weeks. After 2 weeks inabidi bado nipime rada. Sasa nimepita. Unajua sasa niliona boy hivi de kwanza nikashtuka. Like, yule jamaa anajua ni mimi ajui. Huyo dem alikuwa ameniambia ati ajui, but you can't trust that.
Yeah, yes.
Yeah, we can't trust them.
You can't trust that.
Yeah.
So napita huyo jamaa, roho yangu inadunda bana, ti, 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 ti.
Kwani miraba minne?
Kona? Eh?
Ilikuwa raya miraba minne.
Huko haijalishi ni miraba nne. Wase wana roll na mambogi. Unajua sasa, unajua hiyo mbogi ya kampo.
Yeah. Oh.
Akishajua tu mbogi fulani na unajua mi si roll kwa mbogi hiyo time. Hiyo time mi ni second year. Hao wase ni ma fourth year.
Wewe uko na right rende.
Au unajua try kumagine nje ungesikia imi ya loth. Ngama mi loth no one be warite wado mi ya loth. Sikia hiyo?
Ai, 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 ai.
Utanampatia na loth ni kiboko eh?
Ni kiboko.
Pia sisi tunamngoja ije tupatie kiboko.
Oh, tumpatie kiba.
Sasa unashindwa like hii kiboko gani hizi raha zinabonga? Hapa itakuwa ni tricky because mi sasa hiyo situation kwa hii nini, kila mu bonga ni niko chini ya kitanda, it's just one person, and when the person shows up muchukwaga hiyo kondiko nimetumia na mrushia, because you know what happens.
Buda, that make it worse.
Zi sasa unajua wewe as a straight dude ukirushiwa the first thing utafanya nini? Utafight ama utaenda kuitoa?
Na kondiko ikimiss, my G. Ipate tu kondiko ili miss, but kuna vitu zilimwendea.
Zi sinakwambia ni hivyo. Ni nairusha kwa ile niko sure inakukujia. I'm trying to survive. Sasa hiyo jeraha itakuwa pale iko like amani unataka kudorea macho. Kwa sasa ajui kama ulikuwa na ugonjwa ama you're trying to survive. You're trying to survive. Unasema vile ulitoka kwa bungu.
Desperate measures.
Yeah, desperate measures. Like whatever I can do to survive. Because your time haufikirii juu ya tomorrow. Unafikiria juu ya how do I. Sasa shida ni urushe afu pate ni didi. Yani tamu.
Yeah. Akamwambia kwanza umenibamba. Na wataka nyinyi wote wawili hivyo vile mko tu.
Hapo sasa ndio nitabaki.
I'm sure there's plenty more where that came from.
Where that came from, yeah. Yeah, sasa inaweza kuwa ni tricky sana.
What the fuck?
But so tukimalizia the album. So the album itself inaitwa 411.
No, the name of the album? The album is Familiar Sketches, actually.
Oh, Familiar Sketches, yes.
Yeah, the album name is Familiar Sketches. Iko on YouTube. Actually, this is the final week.
Yes, because nimekuwa nikicheki, wacha nicheki nimefika episodes ngapi
Yeah.
Mm.
saizi. I think kuna siku uliruka siku amesema una do like 30 episodes na nicheki kwa episode 20 saizi, eh?
Actually, iko 20 cause weekend, the first weekend nili upload The Atheist, ilikuwa inaitwa The Atheist.
Oh, weekend una skip. Yeah, nilicheki.
The Atheist, and then Sunday niliskip ndi ipate breather.
Yeah, okay.
Yeah, cause pia nilirealize the more unazido wase wanashindwa kukeep up.
Yes.
So nika compress za hizo Sunday nikazileta zote ziko weekday majorly. Yeah. So na upload every day mpaka the month ends.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So, and of course, umesema juu ya the topics ni different, different. So,
Yes.
politics specifically, unafeel umedu ngapi zile zina touch on politics?
Politics nimedo yenye na touch on campaigns. What was that about really? Campaigns vile wase wako easily lured by very small things wenye politicians wanasema, the way people are easily impressed by the smallest things, and then wana elect msee, and then at the end of it all again it comes back wase wanablamiana. And I did that. Nilifanya something about in a touch on the Gen Z protests and how the politicians wanaongeanga amongst themselves.
Yes.
Nimefanya zingine politicians wakikwanga interviewed venye they dodge the real matters and they give very unnecessary answers.
Yes. Mm.
Nimefanya nyingine iko it's not literal, but it's I relate like how it is kukua maybe dem wa politician, but sio, it's not that literal.
Yes.
It's about the relationship between the politicians and the citizens and how toxic it is and the amount of gaslighting.
Oh.
So it was not literal. Yeah, that is as far as
Oh, damn.
Okay.
politics is concerned.
Mm.
Yeah.
Yeah, damn. Because that time imenikumbusha a question that I'd planned to ask you but I didn't ask you.
Yeah.
Ulicheki ile joke ya Mammito?
Yeah.
Alicomment kwa photo ya nani? Ya Vera Sidika.
Mm.
Yeah.
Ulicheki? Ile akisema ati I understand how Luhyas are getting BBLs.
Yeah. Yes.
Yeah.
Mm.
Like,
Waluya wanakuanga naturally wanafanga kuwa endowed.
yeah. Yeah, wako endowed.
Yeah.
But sasa we at some point kama ile ya Vera unaionagaje? Hiyo ndio size yako ama una
Saizi walai mimi dem haezi nishtua na haga. Okay, like kuna vitu zenye nyash, nini nyash ati dem ni mrembo.
nyash?
Okay, I consider that. Say I
Yes.
Mm.
disregard, but for me it's much deeper than that.
Mm.
If tuna get into a relationship, that is as far as relationship is concerned.
Mm.
Yes. But
Na kama ni mechi ujali. Go to Gyökeres, I'm scoring.
yeah, mechi, okay, for mechi hata watu wanajuanga wakifanya hivyo
Yeah.
Mm.
majorly ni for mechi. Like mtu akienda kuongeza haga anataka kuappeal. Do you think anataka kuappeal for a long term relationship ama majorly ni mechi?
Yes.
Like I don't know.
Mm.
Anatafuta a serious partner ama not all of them. Kuna wenye wanaifanya because they just want to look good and confident, right? But kuna wenye wanafanya hivyo because kuna kitu wanauza. Na kama unauza kitu, are you looking for a relationship really, or you just want to make money?
Yeah, I don't know.
So hao watu wanafanya hivyo wanauza matako.
But no. Body ya gari ikikaa poa, wanataka kuidrive. Si ndio?
Damn, okay.
Yeah.
But this is the only situation ile unataka gari kuride. Yeah.
Driver anaendeshwa
Ama mgongane nayo.
Yeah.
kama Tesla.
Yeah. So yeah.
Mm.
But yeah, imekuwa ni episode 509, huh?
Yeah.
Yeah.
Yeah, Mr. Flaqo.
Yeah.
Asante sana jo.
Thank you.
Unajua kuna rapper anajitanga the Pretty Flaqo.
For sure, man. Oh yeah, ASAP Rocky.
Unajua hivyo? Rocky ujita hivyo?
ASAP Rocky, yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
See, because mimi msee kwa nataka kubonga joke Pretty Flaqo.
Oh, kuna mwenye anajiita Pretty Flaqo.
Mm.
Yeah. Rocky ujita tu Flaqo ama?
Flaqo, yeah.
Mm.
Yes.
Okay.
Because the Pretty Flaqo waga ni nani? Mos Def, if I'm not wrong.
Yeah, kuna Pretty Flaqo.
Unajua rapper anaitwa Mos Def, unamjua?
Mos Def.
Yes. Most definitely
Mm.
Yeah.
Mos Def. So cheki.
Yasin Bey.
Cheki Pretty Flaqo Mos Def.
aka Pretty Flaqo,
Mm.
What Rocky?
had something to say about Rocky's recent post. Oh, maybe Rocky pia alitry kuiba hiyo nini yake, 'cause yeah, tumekuwa tukicheck ama why is Mos Def called.
Wako affiliated. Yeah.
There are multiple reasons why Pretty Flaqo, but I'll start with the petty reasons first. Number one is Flaqo is Flaquito, and that's Latin and Spanish for skinny.
Flaquito, that's Latin for skinny, yeah.
So Pretty Flaqo, but we uko skinny, so yako ilikama paje?
I used to be though. I used to be though. I used to be.
Oh.
Mm.
Alafu pia ilianza tu ikakuwa nickname fulani wase walikuwa nipeanga peanga high school. Sikuwa naipenda at first, but nikai-embrace.
Mm.
Alafu unajua ukitoka shule pia sasa mambo ya usanii nini, nilikuwa naangalia kina ASAP Rocky, ASAP Mob and what not.
Yeah.
Nikafanya nikai-embrace more and then I was like, you know what? I'm actually Flaqo.
Mm.
Then nikaanza kujaa sasa tena Flaqito ikapotea.
Oh. Yeah.
Mm.
But Flaqo ikabaki.
Yeah, so regimen yako waga unaendaga gym mara ngapi kwa wiki?
Mi na workout daily ndio ni feel poa.
Oh, ulisema kejani?
Na working out daily ndio ni feel poa. I work out nowadays si ati juu ya physique nini. Na workout ndio ni feel confident, ni feel poa.
The ban, yeah.
Like ukisha workout kuna feeling tu fulani, ni kama some kind of high, ni kama ile
Mm.
Yeah.
satisfaction ya mse amekunywa pombe and then something like now
Mm. Mm.
But ulisema trainer na kukujiaga?
in so niko na trainer ananikujanga kejani, but niko na equipments kejani, so plus mi hufanya vitu kama morning run, hikes, zinafanyanga ni feel fiti.
Oh, okay. Oh, yeah, 'cause I think that's one of the things that I come to notice, like your focus ina improving ina focus.
Yeah. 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 Yes.
Yeah. So mi lakini akwaga nile kwenda kwa gym. Naendaga kwa gym 'cause tuko na huyu boy mwingine anaitwa Gashao. Unajua Gashao?
Yes, sir.
Ule bodybuilder ule. Ule mmoja usemaga yeye hutumia ma steroids. Alikujaga hapa nikamwambia
Oh, niliona hiyo interview.
Mm.
Niliona hiyo interview.
kuja hapa akaniambia, so nikamwambia niko na treadmill. Akamwambia, "Oh, chikio treadmill. Enda uifunike.
Mm. Endo ifunge itupe.
Enda gym. Enda gym." So nikaanza kwenda gym juu yake.
Mm.
And the funny thing about it is, amajuzi tulikuwa hapa na boy anaitwa nani, Dr. Rain.
Yeah.
Unajua Dr. Rain? The hip hop doctor. So tuko na Dr.
Yeah.
Rain hapa, alafu akasema that you get addicted. Do you know it's actually true that you get addicted?
Mm.
Yes, it is.
Nowadays I have to literally stop myself from kwenda.
Yeah. Yeah.
Yes, because iko imefika kitu kama the reason si kwenda on Monday ilikuwa ni 'cause nilienda kwa physio. Then after kwenda kwa physio, physio akaniambia that since umekam hapa na umefinywa finywa sana, tafadhali usiende gym leo, baki
Mm.
Yeah.
umerelax.
Yeah.
Sunday sikuenda juu ya nini? 'Cause nilikuwa tu ni lazy day ya familia, nilikuwa najua nitaenda by this time, alafu before nijue, damn, kuna game ya Manchester United, nikamua wacha ni watch.
Mm. Niko na game.
But kama si hivyo, Friday tumemaliza show na yeye, nakumbuka saa 8 niliishia gym jo.
Mm.
Yeah.
O trainer wangu alibambika mbaya, nilitokea kwa like, oh. So nikamwambia like, nataka kuwork out, so akaniambia z.
Mm.
Nilikuwa hapo nimesweat.
Mm.
Ndio nikajua you start getting addicted to it.
Actually, it's so addictive, Joe.
And yeah, alafu so it's one of those things that you have to keep doing. Of course we endelea kumaintain, usingoje ufike.
Kwanza mi kuna days naweza work out the whole day, wallahi. Like on a weekend tuseme, like niseme on saa tu sifanyi chochote.
Yeah.
Naamka asubuhi naingia gym, like the actual gym, nalipia gym session.
Mm.
Na kadi jioni ni tu lunch break nini. Ka najua ndio ni feel hiyo, ka maybe tuseme siku work out fiti on Wednesday. Like hiyo saa tu ikuwe ili cover for. So ni hiyo addiction, it's actually true.
Yeah.
But it's not bad addiction, ni addiction fiti.
Yeah, ni addiction
Mm.
So long as you are working out for the right goal.
poa.
For example, kama mimi ni very tricky venye na workout because lazima nifanye a lot of cardio.
Yeah.
Siwezi kubali kufura kama for example Khaligraph Jones, alafu Mama Otis atakaa aje, unacheki. So kuna vitu lazima ni consider.
Oh.
So na workout lazima ni ensure na workout but na lose weight, but lazima ni
Na consider wengine.
Yeah.
consider wengine.
Hutaki nani mamotisa kwa kitokea?
Yeah, Mama Otis sasa physique imechange hivi na kwa tricky.
Eh. Mm.
Ama Bakari character amejaa sana. Unajua this a character is funnier kama anakaa skinny and helpless than mse mwenye amebuild. It's very hard wase wamperceive as funny.
Mm.
So unafanga kukaa, just feeble.
Oh.
Mm. Bit Flaqo.
Yeah, just Flaqo. Keep it Flaqo.
So hiyo unaduaje? Unaduaje ndio usinini hivyo? 'Cause one things nimenotice na kuworkout is mtu ukipataga hiyo, especially the pump, unapataga uko stiff for some time.
Yeah. Yeah. Yeah.
So make sure aje hujabaki hivyo, 'cause inakuwaga ni shida. 'Cause mi nimekuwa nikifurahia kuworkout, but one of the things I hate most about it is siku hizi kuosha shingo ni shida. Kabla
Oh, hiyo unasikia uchungu fulani.
Mm.
Sasa shida inakuanga
si hata nini hiyo flexibility ni kabla nifikie shingo niyoshe.
Inakuwaga ni, una understand?
Yeah.
Yeah, so una make sure aje ndio bado uko flexible, uko.
Well, nafanyanga cardio na calisthenics.
Yeah.
Hizo ma front flips nini.
Oh. Oh.
Kukua pia flexible and what not, so that nisikuwe na workout to be big and stiff. Kuna flexibility pia, naweza kimbia, wezi nishinda mbio, naweza panda nini nipige backflip, naweza tembea na mkono, such like things.
Okay.
So inakwanga gym na gymnastics.
Oh shit. Ni gym na sarakasi.
Okay.
Na sarakasi.
Sarakasi kadhaa. Okay. Yeah, so imekuwa ni episode 509. So tuna hope this time itachukua 338 episodes. Because inamaanisha tunaona 847. Shit.
Damn. Might
Yeah.
Nafaa kurudi a little more often sasa,
not be.
Yeah. So tuna hope.
especially juu saa hii album ni, na nilisema huku kwa Obinna, ilikuwa a close of an era and the beginning of a new era sasa, 'cause sijakuwa nikifanya a lot of collabs.
Yes.
Sasa unachiki kama for example, like na nilisema huko mic check, for example, nikuje tu hapa as Mama Otis, tutapiga tu story hapa, tunakaa tunapiga hata skit.
Yes. Yeah.
Yeah, so we should do that a little more often, so isikuwe ati tena narudi hapa 8:40 nini.
Okay. Yeah. Okay. Oh, damn. What tuna look forward to hiyo.
Okay.
Tutapanga.
Yeah.
Yeah, to.
To Mama Otis.
Especially Baba Otis, because Baba Otis na jamu muonaga.
Oh,
Yeah.
Yeah, because moja gaja ka, yeah, you see
yes. I give
Yeah.
now.
opinions. Hii ya podcast inaweza kuwa 5 hours.
Yeah, you see.
Yeah.
Senza kwa kali sana. So yeah, imekuwa ni episode 509. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Hello.